Kabla ya Simba Day, kabla ya Yanga Day, kabla ya mechi ya Ngao ya Hisani, kuna tamasha kubwa linakuja kufanyika la mashabiki wenyewe. Kwanza wanaanza kupapatuana, kisha ndo wanakwenda kushangilia ama kusherehekea siku ya Simba Day pamoja na siku ya wananchi. Yes, na hapa tupo Gwambina Lounge ambapo shabiki, rais wa mashabiki wote Goza Chuma amewakusanya mashabiki wote na kuandalia tamasha liitwalo Shabiki Day tarehe 30 tu ya mwezi huu Julai. Kutakuwa na mbungi la maana. Tumsikilize Goza anasemaje, kisha tusikie hawa kina Mzaramo, kina Jimmy Kindoki wanalipi la kufanya, wanaweza kucheza boli limo. Tutakuwa kwenye mechi hiyo kukuletea kile ambacho kinajiri. Tumsikilize kwanza Goza Chuma anasemaje.
Niliokuwa nao mbele yenu hapa ni baadhi ya mashabiki wa Simba, Yanga na Azam ambao watawakilisha siku hiyo, nao wana maneno ya kuzungumza. Mimi kama mratibu wa hili swala ni kufika kuliweka mezani, wao ndo watakuwa wanatamba zaidi, hata kwenye mahojiano wakati mwingi pia wao ndo mtawachukua kuweza kutambiana wanafanya wapi mazoezi, wamejiandaa vipi kwenye hilo tamasha, watakuwa na watu gani, wao ndo wataweza kuzungumza zaidi. Lakini mimi nilichokiweka mbele hapa ni zawadi ambayo itatoka na timu ambazo zipo. Kwa hiyo kuna mbuzi, fedha taslim pamoja na jezi kutoka kwa wadhamini wetu ambao wameliwezesha hili.
Bingwa ni yule anayejulikana ngazi zote za kimataifa. Kwa hiyo hili halina kificho kwamba bingwa anajulikana ni Simba tu. Ndio maana hata kuanzia jana juzi watu wanasherehe kwamba Tanzania timu gani imefanya jambo kubwa ambayo limetingisha ulimwengu. Kwa hiyo nashukuru kwamba bingwa anaanza. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa salama leo hii. Naitwa Abdalla Muomba aka Mzaramo wa Simba. Ni mshabiki mkubwa wa Simba, mwanachama mkubwa wa Simba. Lakini wengine wanapenda kuniita Kasuku. Wana maana yao kwa nini Kasuku, lakini Kasuku alitunga marehemu Mwalimu Kashasha. Mungu amweke mahali pema huko alipo. Kwanza napenda kwanza tumshukuru Mungu ametufikisha hapa salama. Siku ilikuwa inatarajiwa ifike, lakini kila siku tunavyokwenda ndo inakaribia. Tarehe 30 najua kitawaka kweli kweli. Kwanza nishukuru Goza Sports, walichokifanya hichi ni kitu kikubwa sana kutuweka pamoja, kwa sababu mashabiki kwa mashabiki pamoja na wengine wanakuwa wazoefu wa mpira, nao kuna baadhi wanafanya vitu vya ajabu ajabu kutokea Simba, kutokea Yanga, umeona. Lakini kuna wengine ambayo wasiojua kabisa. Hii Goza Sports itafanya tuwafikishie ujumbe namna gani. Mpira sio uadui. Mpira unakuja uadui pale dakika 90 tu zilizoisha. Ndio maana dakika 90 zikiisha unaona hata wale wachezaji wanapeana mikono. Lakini kabla ya pale inakuwa hivyo vitu, kila mtu anafanya kazi yake aliyotumwa na klabu yake. Kwa hiyo leo hii tunafikia hatua mashabiki, mtu amefanya hivi, mshabiki mpira hujaanza anapigwa, ni vitu vya ajabu. Yupo kaja kuangalia mpira, katoa kiingilio chake, amekuja na starehe yake, labda alikuwa na kibegi, anaambiwa mchawi. Sasa sijajua mpira unachezwa na wachawi au imekuwaje? Mbona Simba Wanga hawana timu inayoshiriki ligi daraja ya kwanza au ligi kuu? Nadhani hata daraja ya kwanza sijui kama ipo. Ina maana mpira sio uchawi, ungekuwa uchawi kule. Kwa hiyo hii inafanya kwamba wale mashabiki ambao wanaofanya kitu hicho waache mara moja, tuwe letu moja. Kwa hiyo kwenye Simba wapo watu ambao wanapiga kelele, mwenzangu na mie tunapiga kelele, lakini tunauzungumzia mpira wetu, tunaunogesha. Jimmy Mwakitalima, kina Kigelegele, Frenki Daudi, watu wote wanafanya vitu vikubwa. Lakini tukaangalia, je, nyinyi mnafanya vitu vikubwa? Goza Sports ikasema, je, wanafanya vitu vikubwa kweli? Wanawaongelea, wanambeza mchezaji, wanamsifia mchezaji, wanaweza? Ili ijulikane wanaweza, mashabiki wote mliokuwa mko nje huko, tarehe 30 msikose Gwambina. Hapo ndo utakuja kumuona Mzaramo, je, anasemaga tu mdomo au kitu kipo, mali ipo mguuni? Unakuja siku hiyo sasa kuangalia Jimmy ni mdomo au mali ipo mguuni. Kwa hiyo ukija siku hiyo utaona huyu kweli sio mdomo.
Maana utakaa mwingine atakuwa anaongea, ukiona kwamba huyu kumbe mdomo hana anachokijua kwenye mpira, unambeza, lakini huwezi kumbeza mtu kama hujamjua. Unamwangalia mpira akacheza. Kwa hiyo hili ni jambo lilokuja ni kubwa, na mashabiki wote tumelifurahia na linatakiwa endelevu, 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 ili mradi sie wote tuwe tunajuana, kupinga jambo baya ambayo yanatokea kila siku uwanjani. Ina maana katika hivi tutakuwa tunajuana, mashabiki wa Yanga watawajua wa Simba, hata kama ulikuwa umjui, mnakuwa pamoja. Maana inafikia hatua sasa hivi, kama mimi mfano gemu ya Yanga siwezi kwenda, kwa sababu nikitoka nitakutana na nyie waandishi ndugu zangu, mkinioji unaona kichwa kinanenga, huyu kakupiga ngumi, huyu ishawahi kutokea. Jimmy hawezi kuja. Akija akitoka pale atakutana na nyie waandishi wa habari ndugu zetu.
Kwanza nimpongeze mzungumzaji aliyetoka kuzungumza hapa kwa upande wa Simba. Ameongea vitu vizuri ambavyo kimsingi tunapaswa tuwe hivyo. Sasa mimi nijikite zaidi kwenye siku hiyo ya tarehe 30 hasa kwa upande wa timu yangu mimi ya Yanga. Kwanza niseme tu rais, nilikuwa nateta na manager wa Gwambina, anasema kwenye hizo zawadi ambazo umezitoa na wao wana zawadi yao, wanataka waweke Costa kwa sababu sisi tumekuwa tukizunguka mikoani, umeelewa eh? Tukitumia gari za kukodi. Sasa meneja wa Gwambina Bwana Sasilo, yeye anataka aweke Costa, umeelewa eh? Ili bingwa atakayepatikana apewe ile Costa, basi msaidie kwenye kusafiri anapoenda kuipambania timu yake. Kwa hiyo kwenye hilo tuwapongeze sana Gwambina na tunawashukuru kwa kuongeza hamasa kwenye siku hii ya tamasha. Sasa nije kwenye siku, kwa kuwa zawadi imeongezeka na sisi kidogo nataka tubadilike, kwa sababu mara ya kwanza tukatuje kikawaida.
Msilete watu wapya.
Atulete, tunaita VIPB wanajulikana, na hata wa Simba pia walete washabiki ambao tunawajua wa VIPB, sio walete tu shabiki wote. Tabia hii wanayo Azam. Ukienda kucheza nao Azam, wana tabia kuleta wale wanaofanya kazi kwenye viwanda, wabeba wauza michele, si ngano, hatutaki. Nataka washabiki wanaokwenda uwanjani tunawafahamu wa Azam, umeelewa eh?
Ondoa shaka.
Sasa bwana, sisi kwenye timu yetu kwanza tumejipanga kuhakikisha kombe hili tunakwenda kulibeba, kwa sababu huu ni mwendelezo. Tumeona timu yetu kubwa namna ambavyo imetutoa kimasomaso kwa msimu huu, wameweza kuibuka kuwa mabingwa kwenye kila kitu almost. Kwa hiyo hawa leo mnaenda kuwaongezea mzigo mwingine wa maumivu, tunakwenda kuwafunga. Tutampiga Azam, tutampiga Simba, tutampiga yoyote, kwa sababu na sisi pia washabiki tunataka ile unbeaten record pia tuiweke kwenye tamasha hili la Goza, umeelewa? Sasa hebu huyo Mzalamu anakwambia eti yeye watakwenda kushinda. Hebu waandishi muangalieni kwanza mwili wake ulivyo. Hapo ana kilo 3000. Huu mpira atacheza kweli? Semeni ule ukweli. Hapo kashavunja viti viwili vya Gwambina. Atacheza mpira. Kwa hiyo hawa wanataka kuja kuchekesha, na uzuri nimefurahi mwandaaji wa shindano hili amesema kutakuwa na michezo mingi. Mimi najua Simba, hawa washabiki wa Simba mpira hawajui. Wao wanajua kuna michezo wanaijua, wanajua michezo kina Baby Mary hiyo. Sasa kutakuwa na rede, kutakuwa na netball na draft. Watacheza hilo, watatufunga sisi, ila kwenye mpira sitawashughulikia tu. Ninaye striker hapo Frank Yanga, ninaye Daudi Yanga, mashine hizo nazokutajia, Mshamu, Kigelegele, Maki Yanga, umeelewa? Yupo Sekeli, yupo Akili, yuko Akilimali, umeelewa? Lakini vile vile yuko White Pesa. Wapo wengi ambao mimi binafsi nawajua, wanaujua kweli mpira, sio kuuzungumza tu, wanaweza mpaka pale uwanja. Na uzuri umetuleta kwenye uwanja mzuri wa Gwambina. Tutateleza kama kambale, tutapiga zile zile Aziz Ki, Bernard Morrison, Mayele, hawatoki. Haya, Azam huyu hapa. Hawa ndo wazee wa viwanda. Hawa wanakuja wazao unga.
Bwana, kwa jina naitwa Isa Mnyungu ama wengi wananifahamu kwa jina la Idris Mbombo. Hiyo ni AKA nini?
AKA yenu Idris Mbombo, mzee wa maboko.
Wanasemaje? AKA eh? Ah, sawa sawa, ni Idris Mbombo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha salama siku ya leo na kutufikisha kwenye mkutano huu kuelekea tukio letu kubwa ambalo nafikiri kwa mara ya kwanza linaenda kufanyika katika ardhi hii ya Tanzania. Haijawahi kutokea mashabiki wa hizi timu kubwa ambazo ni Simba, Yanga na Azam FC tukakutana pamoja tukafanya kitu kama hiki, lakini kupitia Goza Sports chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Bwana Goza Chuma. Yeye ameweza kuona hiki kitu na kukifikisha katika jamii yetu ili mashabiki tuwe pamoja na tuwe na umoja pia. Na ili tukio lenyewe litaenda kufanyika tarehe 30 ya mwezi huu Julai mwaka 2022. Labda tu nikumbushe kitu kwa wale watu ambao hawapafahamu Gwambina Lounge. Kwa watu ambao wanatokea maeneo ya Mbagala, Temeke, yani ukanda wa kutokea Mbagala kwenda mpaka Vikindu Vikindu huko. Wapande daladala za kwenda yani kimsingi wanaweza wakapanda, kama mtu anatokea Mbagala anaweza akapanda daladala ya Makumbusho akashuka Serengeti, au kama watu wanaotokea Buza basi wanaweza wakapanda daladala za kwenda Makumbusho, Kariakoo na Zimoja, wakashuka kituo kinachoitwa
Maduka mawili hapa.
Maduka, wanaweza wakashuka kituo cha Maduka. Hata watu ambao pia wanatokea maeneo ya Makumbusho na maeneo mengine wanaweza wengine wakafika Keko au wakashuka Maduka, kisha waulize Gwambina Lounge, zamani kiitwa TCC. Kwa hiyo hii tarehe 30 tunahitaji mashabiki wa namna zote, wa timu zote waje wafurike, wawe wengi, kwa sababu kutakuwa na shangwe na vibe la kutosha, kwa sababu kutakuwa na michezo mbalimbali. Kwa hiyo tunahitaji mashabiki wenzetu waje kwa wingi. Yaani hili tukio si tu kwamba limeandaliwa na Goza Sports au liko kwenye eneo la Gwambina, bali ni tukio la mashabiki kupitia kwa rais wa mashabiki ambaye ni Bwana Goza Chuma. Kwa hiyo tunahitaji mashabiki waje kwa wingi.
Majina naitwa Baby Mary, shabiki na mwanachama wa Simba. Sisi kama wanawake tumejipanga vizuri kwa sababu Goza Sports imetupa na sisi nafasi ya kushiriki katika tamasha hili la Shabiki Day. Tunawapongeza kwanza, ni kitu cha kwanza kufanyika kama walivyotangulia wenzangu kusema, ni jambo la kwanza na la kipekee sana. Lakini ya kuona kwamba mpira unahitajika tu kwa wanaume, bali aliona pia na hata wanawake pia tunaweza. Tumewekewa mashindano ya mpira wa miguu, tumewekewa rede na kuvuta kamba. Naamini tutajitokeza kwa wingi. Sisi kama wapinzani wa wenzetu kama Simba Sports tushajipanga vizuri, tushajiandaa. Tunatarajia kuanza mazoezi katika viwanja vya hapa hapa Gwambina. Kwa hiyo naamini litakuwa ni tamasha kubwa na la kuvutia sana. Wameona kwamba mashabiki wengi tunakuwa na sintofahamu tofauti tofauti, lakini naamini mchezo ni kitu kilichotuunganisha kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo rais wa mashabiki Goza Chuma amependelea kwamba na kuona hichi kitu ni sahihi na kuzidi kutuweka pamoja, kwa sababu kama walivyotangulia wengine kuongea, vita vimekuwa vingi, sio kwa mashabiki tu, bali vinakuja hata kwenye vilabu vyetu. Lakini hivi vitu tunatakiwa tuanze sisi kama mashabiki kuvikataa. Tukivikataa sisi, naamini hata ngazi zetu za juu watajifunza kwa nini mashabiki zetu wanakutana pamoja na kufanya mambo kama haya, lakini kwa nini wao wasitofautishe sintofahamu zao na kuwa kitu kimoja kulijenga soka letu la Tanzania. Kwa hiyo naamini tutakuwa kipaumbele katika siku hiyo ya tarehe 30. Kikubwa ni mashabiki wote popote mlipo wa vilabu vote. Vilabu vya Tanzania sio Simba, Azam na Yanga peke yake, kuna Geita, kuna timu zingine ndogo ndogo nyingi. Na mimi hata zao zina mashabiki ambao wako majumbani kwao pia wanakaribishwa.
Tupo na tunajiamini, na kuhusu hili tukio la mechi tumejipanga ipasavyo, na tunashukuru kaka yetu hapo kutuandalia hili bonanza la kujuana mashabiki, na tunapenda kusema mashabiki wa Yanga au wadada wa Yanga tumejipanga. Wenzetu hawajaanza hata mazoezi, wenyewe wanategemea uwanja husika ndio wafanyia mazoezi. Sisi tushaanza mazoezi na tunajiamini kufanya vizuri kwenye football. Kama mimi ni mshabiki, ni mchezaji, nacheza namba 7. Hata ukiniangalia tu mwili wenyewe unaruhusu. Pumzi ninayo, spidi ninayo ya kupanda na kushuka kwa nani wachezaji wangu uwanjani. In short hatuna mengi sana, dada kaongea sana. Kikubwa tunashukuru tu bonanza hili lilowekwa ili tutambuane na kujuana. Tunashukuru, hatuna mengi zaidi.
Naye ndo hivyo mchongo utakavyokuwa. Sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania, Johnson Traders, mabingwa wa ulinzi hawa. Tunadhaminiwa pia na Ndambo UPVC and Glass, tunadhaminiwa na Vunja Bei pamoja na Robi Sportswear. Mwenzangu ni Asha Kabuga, mimi naitwa Lawata na Abdulaziz. Kwa heri.
Oh, in! Wow.